Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mfano tetracycline inatakiwa ikae kwenye baridi, kwenye nani, kwenye joto isiyozidi centigrade 25. Lakini madawa zinaanikwa mnadani, zinawekwa kwenye matibali, zinauzwa minadani holela. Nataka kwa sababu kuna daktari mifugo, afisa mifugo hapa, atupe ufafanuzi ya uuzaji wa madawa mifugo katika minada ya halmashauri ya wilaya ya Mbulu, kwa sababu hili nimemwendea mimi mwenyewe kama mimi kuongea naye ana kwa ana, lakini madawa zinaanikwa minadani na yeye hachukui hatua. Naomba ufafanuzi wa kina, Mheshimiwa Mwenyekiti. Asante sana. Pili, uuzaji wa holela ya mbegu na mbolea katika minadani. Ni kweli kusaidia wananchi, lakini inavyofanyika sio vile. Watu wanapangisha majumba katika makaribu na minada katika wilaya zingine, lakini halmashauri ya wilaya ya Mbulu mbolea zinaanikwa kwenye jua, zinanyeshewa, mbegu zinanyeshewa, lakini halmashauri na wataalamu wanaohusika hawachukui hatua. Kuna nani juu ya serikali? Tunapouzia wananchi madawa alafu naenda kuharibu, alafu tunatumia hizo madawa. Kwa sababu tunatumia nyama, tunatumia maziwa, tunatumia mbegu kwenda nani, tunaenda nani kutumia hizo mbegu kwenda kusaidia wananchi. Wananchi wananunua mbegu kwa ghali sana, 12,000 kwa mfuko mmoja, kwa kilo 2. Alafu wananunua mbegu zilizonyeshewa na mvua au zilizopigwa na jua. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba ufafanuzi wa kina kuhusu hili.
Tumeshapokea maagizo mbalimbali, lakini biashara hii kwa kawaida inakuwa na ratibiwa na inaangaliwa kwa karibu na kamati ya pembejeo ya wilaya. Kwa hiyo hili tumelichukua kama limejirudia na utekelezaji wake tuliwahi kutekeleza kipindi cha nyuma, lakini kwa sababu tatizo limejirudia, tunaomba tulichukue tujadili kwa kina katika kamati ya pembejeo ya wilaya ambapo mwenyekiti ni Mheshimiwa DC na katibu ni mkurugenzi na wataalamu wake. Na kwa sababu hii biashara pembejeo pia inahusisha taasisi mbalimbali ambazo kila taasisi inakuwa na sheria na taratibu zake. Kwa mfano, mbegu, kuna taasisi inayosimamia mbegu na taratibu zake. Mbolea ina taasisi inayosimamia ubora wa mbolea na taratibu zake. Pia madawa ya mifugo, kuna baraza inaitwa Veterinary Council of nini, kuna maneno mengine wanafahamu watu mifugo na wenyewe na taratibu zake. Hivyo tunaomba tulichukue, tuitishe kikao cha kamati ya pembejeo, tumkumbushe Mheshimiwa DC aitishe kamati ya pembejeo ya wilaya ili tuweze kulichakata hili swala, ili tuone kwa namna gani tunaweza tukaratibu hii pembejeo kufuata taratibu ambazo zimewekwa.